Waheshimiwa marais wastaafu wa awamu zote, natambua uwepo wa Mheshimiwa Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mzee Benjamin William Mkapa, Mzee aliyeuanza leo Jakaya Mrisho Kikwete, Mzee Dr. Mohamed Gharib Bilali, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu, Mzee Mizengo Peter Pinda, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu, Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu, waheshimiwa mawaziri wenzangu waliokuwa mawaziri wenzangu wastaafu, waheshimiwa wabunge walioshinda katika maeneo yao, Mheshimiwa Jaji Mkuu na waheshimiwa majaji mlioko hapa, waheshimiwa wake wa waasisi wa taifa letu, wake wa marais wastaafu, bila kumsahau mke wangu, viongozi wa vyama mbalimbali walioko hapa, waheshimiwa mabalozi wa nchi za nje, wazee wangu viongozi wastaafu, waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Waheshimiwa viongozi tuliohudhuria hapa, awali ya yote naomba sana kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia sisi wote tukawepo hapa. Lakini nawashukuru sana viongozi wa dini wote katika nchi yetu ambao wameshiriki kwa njia moja au nyingine katika kuliombea taifa letu. Lakini nawashukuru wageni wetu wakuu wa nchi na serikali kutoka nchi rafiki kwa kuja kujumuika nasi katika sherehe hii adhimu ya kuniapisha kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninawashukuru sana kwa kuacha shughuli zenu muhimu na kuja kuungana nasi katika sherehe hii. Naungana nanyi ndugu zangu wa Tanzania wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kama nilivyoanza kusema kwa kuibariki nchi yetu na kulivusha taifa letu kwa amani katika kipindi cha uchaguzi mkuu hadi leo tunaposhuhudia kwa mara nyingine tena awamu ya uongozi zinapobadilishana kwa amani. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini namshukuru pia kwa kuendelea kutujalia moyo wa subira na kuvumiliana kwa wenzetu wa Zanzibar wanaopita katika kipindi cha majaribu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie busara na hekima tumalize kwa salama na amani. Nawashukuru Watanzania wenzangu kwa kunichagua kwa kura nyingi, mimi pamoja na makamu wa rais pamoja na wabunge na madiwani wa Chama cha Mapinduzi kuongoza nchi yetu kwa miaka 5 ijayo. Nawahakikishia tumepokea dhamana hii kwa unyenyekevu mkubwa sana. Tunatambua wajibu na deni kubwa la kutekeleza ahadi tulizozitoa kwa Watanzania. Tunafanya kazi kwa juhudi na maarifa yetu yote kwa maendeleo ya nchi yetu. Natambua kwa dhati kwamba tuna jukumu kubwa la kuwafanyia kazi Watanzania na hasa kwa kumtanguliza Mungu katika shughuli hii. Na tuwaombe sana Watanzania wote katika madhehebu yenu mbalimbali, katika imani zenu mbalimbali, tumtangulize Mungu ili hizi ahadi tulizoziahidi tuweze kuzitekeleza kwa ukamilifu na kwa haraka zaidi. Nawashukuru pia na kuwapongeza viongozi na wanachama na wapenzi wa vyama vya upinzani kwa ushindani waliouonyesha katika uchaguzi mkuu huu. Aidha, nawashukuru wagombea wenzangu 7 walioshindana nami katika uchaguzi mkuu huu. Nawashukuru kwa changamoto mlizotupa. Nimejifunza mengi kutoka kwao.
Lakini pia nimejifunza mengi mema kutoka kwenu ambayo tuliyafanyia kazi, tutaijenga kwa pamoja Tanzania iliyo bora kwa kila mmoja wetu. Ninyi mlikuwa washindani wangu, si wapinzani wangu, maana sote tulikuwa na lengo la kujenga nchi moja. Kilicho mbele yetu sasa ni wajibu na deni la kuwatumikia Watanzania wote bila kujali makabila au dini. Sasa ni kazi tu. Kuchaguliwa kwangu ni ushahidi kwa Tanzania, kwani Tanzania ndiyo imeshinda. Nchi yetu daima ni kubwa kuliko vyama vyetu, mapenzi yetu wala matakwa yetu. Uchaguzi mkuu sasa umekwisha. Sote tushikamane kama watu wa taifa moja kuijenga nchi yetu na kusonga mbele, tuweke itikadi zetu na vyama vyetu pembeni. Na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikisisitiza hapa kazi tu, na tuitangulize amani ya Watanzania wote. Nawapongeza na kuwashukuru Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kwa kuendesha uchaguzi mkuu vizuri pamoja na changamoto ndogo ndogo zilizojitokeza. Na vipongeza na kuvishukuru vyombo vyetu vya ulinzi kwa kuhakikisha mchakato mzima wa uchaguzi mkuu hadi sasa umekwenda kwa usalama na amani. Nawashukuru pia kwa gwaride zuri ambalo sote tumelishuhudia. Mimi ninayo fahari kubwa ya kuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi yenye askari mahiri na hodari namna hii. Nawashukuru sana. Nawashukuru pia viongozi wa dini kwa kuliombea na kuilea amani ya taifa letu. Sala na dua zenu zimewezesha nchi yetu kuwa tulivu na kupata viongozi wanaofaa. Vivyo hivyo nawashukuru waandishi wa habari kwa kuelimisha na kuhabarisha Watanzania juu ya mwenendo mzima wa uchaguzi. Shukrani zangu pia ninazitoa kwa waheshimiwa wabunge wote waliofanikiwa kuchaguliwa katika bunge hili la awamu ya tano. Nataka niwahakikishie nitashirikiana na ninyi katika kuhakikisha tunatekeleza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi bila kubagua vyama vyetu kwa ajili ya maendeleo ya kwenda mbele. Shukrani zingine pia hazitaweza kukamilika nisipomshukuru Mheshimiwa Mzee Ali Hassan Mwinyi kwa busara na miongozo na misaada wa mawazo aliyonipatia. Aidha, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Rais wa awamu ya tatu, aliyeniona na kuniteua kuwa naibu waziri wa ujenzi nikiwa kijana mdogo wa miaka 35 na baadaye kuniteua kuwa waziri wa ujenzi katika kipindi chote cha awamu yake. Kutokana na malezi yake mazuri kwangu, kwa ajili hiyo Mheshimiwa mzee aliyeuanza leo Jakaya Mrisho Kikwete naye akaniamini na kuniteua kuwa waziri katika kipindi chote cha awamu yake ya uongozi. Kama haitoshi, mzee huyu akiwa mwenyekiti wa CCM akanipa nafasi na dhamana ya kupeperusha bendera ya CCM kwa nafasi ya urais. Ninawashukuru sana wote. Mimi Magufuli ni nani hata wanione na kuniamini kati ya wengi? Kwa kweli sina cha kuwalipa wazee wangu hawa zaidi ya kulinda heshima yao na imani yao kwangu kwa kufanya kazi tu na kuendeleza yale mema mazuri walioyafanya katika taifa letu, na Mungu awabariki sana. Aidha, nawashukuru marais wastaafu wa Zanzibar kwa kutuunga mkono. Vile vile nawashukuru wote waliotumikia serikali kwa miongozo yao kwangu, kwa mfano Mzee John Malecela, Mzee Pius Msekwa, Mzee Cleopa Msuya, Mzee Philip Mangula, Mzee Kinana na kadhalika. Mwisho lakini sio mwisho kwa umuhimu, nawashukuru Watanzania wote kwa kuniombea. Ninawashukuru pia wazazi wangu, na bahati nzuri leo hapa mama yangu yuko hapa, mke wangu na watoto wangu, jamaa na marafiki na wapiga kura wangu wa jimbo la Chato kwa kuendelea kuniombea na kunipa moyo wa kufanya kazi kwa ajili ya Watanzania. Kama nilivyosema, waheshimiwa, siku ya leo si ya kutoa hotuba. Nitatoa mwelekeo wangu na dira zangu na yale ambayo nitatakiwa kuyafanya katika serikali yangu ya awamu ya tano.
Leo ilikuwa ni kushukuru. Niseme kwa dhati, ninakosa maneno mazuri ya kusema katika kushukuru, lakini ninachoweza kusema tu, Mungu awabariki sana na Mungu aibariki sana Tanzania. Tuendelee kushikamana kwa umoja wetu, tumtangulize Mungu katika maisha yetu yote. Na kwa ndugu zangu wa vyama vya upinzani ambao bahati nzuri wengi wako hapa, tutafanya kazi kwa ajili ya kuliendeleza taifa hili. Uchaguzi umekwisha, Rais ni John Pombe Joseph Magufuli. Baada ya kusema haya, kwa sababu leo sio siku ya hotuba, niwashukuru tena sana marais wa nchi mbalimbali na wageni waalikwa waliotoka nchi mbalimbali. Niwashukuru Watanzania wote, niwashukuru wana Dar es Salaam. Nimeambiwa watu walikuwa kwenye uwanja hapa wengine saa 11 alfajiri. Niwashukuru kwa ukarimu wenu na upendo wenu. Nina deni kubwa la kufanya kazi kwa ajili ya Watanzania. Muendelee kuniombea, lakini nataka niwahakikishie nitafanya kazi kwa nguvu zangu zote kwa kumtanguliza Mungu mbele, ili yale tuliyoyaahidi tuyatimize bila kubagua vyama vyetu, dini zetu wala makabila yetu. Mimi ndiyo Rais John Pombe Joseph Magufuli na makamu wa rais ni Mama Samia. Hapa kazi tu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana wote. Nawapongeza na kuwashukuru Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kwa kuendesha uchaguzi mkuu vizuri pamoja na changamoto ndogo ndogo zilizojitokeza. Na vipongeza na kuvishukuru vyombo vyetu vya ulinzi kwa kuhakikisha mchakato mzima wa uchaguzi mkuu hadi sasa umekwenda kwa usalama na amani. Nawashukuru pia kwa gwaride zuri ambalo sote tumelishuhudia. Mimi ninayo fahari kubwa ya kuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi yenye askari mahiri na hodari namna hii. Nawashukuru sana. Nawashukuru pia viongozi wa dini kwa kuliombea na kulilea amani ya taifa letu. Sala na dua zenu zimewezesha nchi yetu kuwa tulivu na kupata viongozi wanaofaa. Vivyo hivyo nawashukuru waandishi wa habari kwa kuelimisha na kuhabarisha Watanzania juu ya mwenendo mzima wa uchaguzi. Shukrani zangu pia ninazitoa kwa waheshimiwa wabunge wote waliofanikiwa kuchaguliwa katika bunge hili la awamu ya tano. Nataka niwahakikishie nitashirikiana na ninyi katika kuhakikisha tunatekeleza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi bila kubagua vyama vyetu kwa ajili ya maendeleo ya kwenda mbele. Shukrani zingine pia hazitaweza kukamilika nisipomshukuru Mheshimiwa Mzee Ali Hassan Mwinyi kwa busara na miongozo na misaada wa mawazo aliyonipatia. Aidha, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Rais wa awamu ya tatu, aliyeniona na kuniteua kuwa naibu waziri wa ujenzi nikiwa kijana mdogo wa miaka 35 na baadaye kuniteua kuwa waziri wa ujenzi katika kipindi chote cha awamu yake. Kutokana na malezi yake mazuri kwangu, kwa ajili hiyo Mheshimiwa Mzee, kwa maendeleo ya nchi yetu. Natambua kwa dhati kwamba tuna jukumu kubwa la kuwafanyia kazi wa Tanzania na hasa kwa kumtanguliza Mungu katika shughuli hii. Na tuwaombe sana Watanzania wote katika madhehebu yenu mbalimbali, katika imani zenu mbalimbali, tumtangulize Mungu ili hizi ahadi tulizoziahidi tuweze kuzitekeleza kwa ukamilifu na kwa haraka zaidi. Nawashukuru pia na kuwapongeza viongozi na wanachama na wapenzi wa vyama vya upinzani kwa ushindani waliouonyesha katika uchaguzi mkuu huu. Aidha, nawashukuru wagombea wenzangu 7 walioshindana nami katika uchaguzi mkuu huu. Nawashukuru kwa changamoto mlizotupa. Nimejifunza mengi kutoka kwao, lakini pia nimejifunza mengi mema kutoka kwenu ambayo tuliyafanyia kazi. Tutaijenga kwa pamoja Tanzania iliyo bora kwa kila mmoja wetu.
Ninyi mlikuwa washindani wangu, si wapinzani wangu, maana sote tulikuwa na lengo la kujenga nchi moja. Kilicho mbele yetu sasa ni wajibu na deni la kuwatumikia Watanzania wote bila kujali makabila au dini. Sasa ni kazi tu. Kuchaguliwa kwangu ni ushahidi kwa Tanzania, kwani Tanzania ndiyo imeshinda. Nchi yetu daima ni kubwa kuliko vyama vyetu, mapenzi yetu wala matakwa yetu. Uchaguzi mkuu sasa umekwisha. Sote tushikamane kama watu wa taifa moja kuijenga nchi yetu na kusonga mbele, tuweke itikadi zetu na vyama vyetu pembeni. Na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikisisitiza hapa kazi tu, na tuitangulize amani ya Watanzania. Sisi wote tukawepo hapa. Lakini nawashukuru sana viongozi wa dini wote katika nchi yetu ambao wameshiriki kwa njia moja au nyingine katika kuliombea taifa letu. Lakini nawashukuru wageni wetu wakuu wa nchi na serikali kutoka nchi rafiki kwa kuja kujumuika nasi katika sherehe hii adhimu ya kuniapisha kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninawashukuru sana kwa kuacha shughuli zenu muhimu na kuja kuungana nasi katika sherehe hii. Naungana nanyi ndugu zangu wa Tanzania wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kama nilivyoanza kusema kwa kuibariki nchi yetu na kulivusha taifa letu kwa amani katika kipindi cha uchaguzi mkuu hadi leo tunaposhuhudia kwa mara nyingine tena awamu ya uongozi zinapobadilishana kwa amani. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini namshukuru pia kwa kuendelea kutujalia moyo wa subira na kuvumiliana kwa wenzetu wa Zanzibar wanaopita katika kipindi cha majaribu. Insha Mwenyezi Mungu atujalie busara na hekima tumalize kwa salama na amani. Nawashukuru Watanzania wenzangu kwa kunichagua kwa kura nyingi, mimi pamoja na makamu wa rais pamoja na wabunge na madiwani wa Chama cha Mapinduzi kuongoza nchi yetu kwa miaka 5 ijayo. Nawahakikishia tumepokea dhamana hii kwa unyenyekevu mkubwa sana. Tunatambua wajibu na deni kubwa la kutekeleza ahadi tulizozitoa kwa Watanzania. Tunafanya kazi kwa juhudi na maarifa yetu yote. Waheshimiwa marais wastaafu wa awamu zote, natambua uwepo wa Mheshimiwa Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mzee Benjamin William Mkapa, Mzee aliyeuanza leo Jakaya Mrisho Kikwete, Mzee Dr. Mohamed Gharib Bilali, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu, Mzee Mizengo Peter Pinda, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu, Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu, waheshimiwa mawaziri wenzangu waliokuwa mawaziri wenzangu wastaafu, waheshimiwa wabunge walioshinda katika maeneo yao, Mheshimiwa Jaji Mkuu na waheshimiwa majaji mlioko hapa, waheshimiwa wake wa waasisi wa taifa letu, wake wa marais wastaafu, bila kumsahau mke wangu, viongozi wa vyama mbalimbali walioko hapa, waheshimiwa mabalozi wa nchi za nje, wazee wangu viongozi wastaafu, waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Waheshimiwa viongozi tuliohudhuria hapa, Awali ya yote, naomba sana kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia, aliyeuanza leo Jakaya Mrisho Kikwete, naye akaniamini na kuniteua kuwa waziri katika kipindi chote cha awamu yake ya uongozi. Kama haitoshi, mzee huyu akiwa mwenyekiti wa CCM akanipa nafasi na dhamana ya kupeperusha bendera ya CCM kwa nafasi ya urais. Ninawashukuru sana wote. Mimi Magufuli ni nani hata wanione na kuniamini kati ya wengi? Kwa kweli sina cha kuwalipa wazee wangu hawa zaidi ya kulinda heshima yao na imani yao kwangu kwa kufanya kazi tu na kuendeleza yale mema mazuri walioyafanya katika taifa letu, na Mungu awabariki sana. Aidha, nawashukuru marais wastaafu wa Zanzibar kwa kutuunga mkono. Vile vile nawashukuru wote waliotumikia serikali kwa miongozo yao kwangu, kwa mfano Mzee John Malecela, Mzee Pius Msekwa, Mzee Cleopa Msuya, Mzee Philipo Mangula, Mzee Kinana na kadhalika. Mwisho lakini sio mwisho kwa umuhimu, nawashukuru Watanzania wote kwa kuniombea. Ninawashukuru pia wazazi wangu, na bahati nzuri leo hapa mama yangu yuko hapa, mke wangu na watoto wangu, jamaa na marafiki na wapiga kura wangu wa jimbo la Chato kwa kuendelea kuniombea na kunipa moyo wa kufanya kazi kwa ajili ya Watanzania. Kama nilivyosema, waheshimiwa, siku ya leo si ya kutoa hotuba. Nitatoa mwelekeo wangu na dira zangu na yale ambayo nitatakiwa kuyafanya katika serikali yangu ya awamu ya tano. Leo ilikuwa ni kushukuru. Niseme kwa dhati, ninakosa maneno mazuri ya kusema katika kushukuru, lakini ninachoweza kusema tu, Mungu awabariki sana na Mungu aibariki sana Tanzania. Tuendelee kushikamana kwa umoja wetu, tumtangulize Mungu.